Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameitetea serikali kuhusu bei za mafuta zinazoongezeka, akisema tatizo hilo ni la kimataifa. Naibu wa Rais aliwataka Wakenya wawe na subira, akisema serikali ya Kenya Kwanza imechukua hatua za kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazoikumba nchi hii. Taarifa hii ndiyo inayotukunjulia jamvi la Dira Magwiji usiku wa leo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo alivunja kimya chake kuhusu shutuma dhidi ya serikali kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta humu nchini. Naibu Rais alisema kupanda kwa bei ya mafuta kunasababishwa na shinikizo la soko la dunia.
Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Pale hakuna shida Nigeria kwa sababu wako na visima. Iko shida Europe, iko shida Amerika. Hii si shida ya Rais William Ruto.
Hata hivyo, alitoa wito kwa Wakenya wawe na matumaini.
Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri, lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima, na hiyo hawezi elekezwa mtu mmoja ati makosa ni yake. Na kwa hivyo ningetaka watu ya hapa tukuwe na subra. Sisi tulimwamini rais na mipango yake ni kabambe na iko sawa, na mimi niko pale ninamsaidia, na kukiwa na shida nitamwambia.
Kuhusu suala la ukosefu wa usalama katika kaunti ya Laikipia, Gachagua alitoa wito kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Ulinzi iliyo chini ya Waziri Aden Duale na Wizara ya Usalama wa Kitaifa na Utawala iliyo chini ya Waziri Profesa Kithure Kindiki.
Sisi, Your Excellency, we want just to assure you and the country, working with our colleagues in Interior and other security agencies, that we have an absolute constitutional mandate to protect the sovereignty and territorial integrity of our country. Na tutakuhakikishia kwamba ndani na nje, sisi usiku na mchana, our officers, the leadership led by General Francis Ogolla, we want to make sure that you and the president and all the other colleagues in cabinet and government that you lead will have the opportunity to transform our country socially, economically, by us maintaining the peace and security within our country and within the region.
Naibu Rais alikuwa akiongea katika kaunti ya Nyandarua wakati ya mazishi ya mamaye naibu mkuu wa jeshi la ulinzi la Kenya Jonah Mwangi. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.